Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own in no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man receives, until where they find picking. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant we don't losing job. Landlord come they do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. Watch and see it no go take. If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Oh, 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 oh. Amen, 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 amen. Long life go follow you. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign the check, oh. You self go drive that Benz, oh. This life go still make sense, oh. Amen. Your children go make you proud, oh. Bad people no go pull you down, no. One day you go run this town, oh. Amen. Amen. You self go spray me money. Baby go call you honey. You self go host the party. Amen. Amen. Dance.
Spoken about.
Haikuzungumziwa
For centuries, nobody ever spoke about it.
kwa karne, hakuna aliyezungumzia.
When God wanted to bring Jesus in the priesthood,
Mungu alipotaka kumleta Yesu katika ukuhani,
he never called a meeting.
hakuitisha mkutano.
He said, here comes my son in the order of Melchizedek, not in the order of Aaron, but in the order of Melchizedek, not in the order of Levi.
Alisema anakuja mwanangu katika utaratibu wa Melkizedeki, sio kwa utaratibu wa Aroni, lakini sio kwa utaratibu wa Lawi.
Because the systems of Levi cannot accommodate him.
Maana utaratibu wa Lawi hauwezi ukamshikilia.
My God. You know, there are systems that cannot accommodate you.
Haleluya. Kuna utaratibu ambao hauwezi ukakushikilia.
There are places that the systems will just reject you by the face of that, how you look. They will just reject you.
Kuna sehemu utaratibu wa mahala hapo utakukataa tu vile unaonekana.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
There are systems that looks at your certificates and automatically put you off.
Kuna utaratibu ambao unaangalia cheti chako na zinakuweka kando moja kwa moja.
There are systems that ask you who gave birth to you,
Kuna utaratibu unakuuliza ni nani aliyekuzaa na zitakuweka kando.
and they put you off. When Jesus came, the Bible says, God having known that nobody in the tribe of Judah can be accepted as a priest, he said, my son is not coming in the order of Aaron.
Yesu alipokuja, Biblia inasema Mungu akiwa amejua ya kwamba hakuna mtu kutoka kabila la Yuda ambaye anaweza kuwa kuhani, akasema, mwanangu hakuji katika utaratibu wa Aroni, anakuja katika utaratibu wa Melkizedeki.
He is coming in the order of Melchizedek. Hallelujah. The system of Aaron can reject you,
Haleluya! Utaratibu wa Aroni unaweza kukukataa,
but God is able To put it aside for your lifting.
Lakini Mungu ako na uwezo wa kuiweka kwa ajili ya kuinuliwa kwako.
Lift up your hand and say, I am being lifted.
Inua mkono wako na useme nainuliwa.
Lift up your hand and say, I am being lifted.
Inua mkono wako na useme nainuliwa.
How do you activate divine lifting?
Je, unawakisha namna gani kuinuliwa kiungu?
How do you activate divine lifting?
Unaanzisha namna gani kuinuliwa kiungu?
The grace of God working in your life.
Neema ya Mungu ikifanya kazi maishani mwako, ya kwamba ni maombi.
Number one is prayer. Somebody shout a prayer.
Mtu akaseme maombi, mtu akaseme maombi.
Somebody shout a prayer. Look at Psalms 18.
Hebu angalia Zaburi 18.
I want to read a few scriptures here
Nataka nisome vifungu vichache hapa kabla hatujaenda nyumbani.
before we go home. I want you to go home believing
Nataka uende nyumbani ukiwa umeamini.
that there is no place that God cannot pick you from.
So the older one has authority over the lesser.
Kwa hivyo yule mkuu ako na mamlaka juu ya yule mdogo.
So sin is junior.
Kwa hivyo dhambi ni ndogo,
Because sin came in Genesis chapter number 3.
maana dhambi ilikuja katika Mwanzo 3.
Blessing came in Genesis chapter number 1.
Baraka ilikuja katika Mwanzo kwanza.
Keep following me, please.
Endelea tu kunifuata tafadhali.
So the man that was blessed in Genesis chapter number 1
Yule mtu ambaye alibarikiwa katika Mwanzo kwanza alikuwa ni mtu wa kiroho.
was the spiritual man. Then in Genesis chapter number 2,
Na Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu akamuumba mwanadamu.
verse number 7, then God formed the man. So in creation, we have two types of people.
Kwa hivyo katika uumbaji tuko na watu wa namna mbili, mtu ambaye ni wa kiroho na mtu ambaye ni wa kiasilia.
The spiritual you and the natural you. So the spiritual you is what God blessed
Kwa hivyo wewe kiroho ni yule ambaye Mungu alibariki katika Mwanzo kwanza mstari wa 28.
in Genesis 1, verse number 28. And the blessing is the capital for multiplication, increase, subduing, and having dominion.
Na hiyo baraka hiyo ndio ya kuu, hiyo ndio iko na uwezo wa kuunganisha na kuongeza na kudumisha na kupata utawala.
Follow me.
Hebu nifuate.
And God blessed them and said, be fruitful, multiply, subdue, and do what?
Na Mungu akawabariki na akasema, mzae, muongezeke na mtawale.
There are four levels. Be fruitful, multiply, replenish, and then fill the earth, and then have dominion.
Zaa, ongezeka, nawiri na ujaze nchi, alafu upate utawala.
Dominion is a reward.
Utawala ni thawabu.
Dominion is a position
Utawala ni sehemu ambayo unajipata unapotembea katika baraka za Mungu.
you find yourself when you walk in the blessing of God. Keep following me.
Endelea tu kunipata na naweka tu msingi.
I'm laying a foundation. Hallelujah.
Hallelujah.
So we see even before man was formed,
Kwa hivyo tunaona hata kabla mwanadamu hajaumbwa, jambo la kwanza lilikuja katika mawazo ya Mungu ya kwamba nataka ni mtu kuwa na mtu amebarikiwa.
the first thing that came in God's mind, that I want to have a blessed man. So when man sinned, the blessing was lost.
Kwa hivyo mwanadamu alipotenda dhambi, baraka ikapotea.
When Jesus died on the cross, he purchased back the blessing and gave it to you.
Yesu alipokufa msalabani akainunua ile na akakupatia wewe.
So the day you get born again, you become a partaker of the spiritual blessing.
Kwa hivyo ulipookoka unafanyika mshirika ya baraka ya kiroho.
Say, I'm blessed with all spiritual blessings.
Sema nimebarikiwa na baraka zote za kiroho.
Just follow me.
Nifate tu.
Hello?
Halo.
But now, Paul comes to this church,
Na sasa Mungu anakuja katika kanisa hili, kanisa la Waefeso, ambayo ilikuwa ni kanisa tajiri sana, lakini walikuwa wanatembea katika kutojua.
the church of Ephesus, which was a very rich church. But they were walking in ignorance. Now, theologically,
Kithiolojia, kitabu cha Waefeso imegawanywa sehemu mbili.
the book of Ephesians is divided into two parts. Chapter 1, chapter 2, chapter number 3
Sura ya kwanza, pili na tatu
is talking about your riches in the heavenly places.
inazungumzia kuhusu utajiri wako katika ulimwengu wa rohoni.
Or let me say it this way.
Acha niseme hivi, inazungumzia kuhusu hazina yako ya kiroho.
It's talking about your spiritual bank. Chapter 4, chapter 5, chapter number 6 is teaching you on how to walk.
Sura ya 4, 5 na 6 inakufunza,
Okay. That's why chapter number 4, chapter number 5, chapter number 6 is addressing you direct.
na ndio maana sura ya 4, 5 na 6 inakuongelesha moja kwa moja.
A good example, chapter number 5, verse number 2 says, walk in love.
Kwa mfano sura ya 5 mstari wa 2 inasema tembea kwa upendo.
Hello?
Halo?
So chapter number 4, 5, and 6 of the book of Ephesians
Kwa hivyo sura ya 4, 5 na 6 kitabu cha Waefeso ni kitabu cha mwelekeo ambayo inamfunza muumini jinsi ya kutembea katika baraka zao za kiroho.
is a manual that is teaching the believer in how to walk in their spiritual blessing. One of the things you will find is be filled with the Holy Spirit.
Mojawapo ya mambo utapata ya kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu.
Husbands, love your wife.
Waume wapende wake wenu.
Hello?
Hello?
That is in chapter number 5.
Iko katika sura ya 5.
It is addressing marriage, being drunk with the Holy Ghost.
Inazungumzia ndoa, Inazungumzia kujazwa Roho, Inazungumzia kutembea kwa upendo.
It's addressing walk in love. All this, they are meant to lead you to experience your spiritual wealth.
Haya mambo yote yanakuelekeza kuweza kuona ama kushuhudia utajiri wa kiroho.
But let me not run.
Acha nisikimbie.
Are you getting something?
Je, mnapata kitu?
Because I want you to be lifted because you know.
Maana nataka uinuliwe kwa sababu unajua.
Number one, you didn't pray to be lifted.
Jambo la kwanza.